Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Benson Wachira wa Rugongo, mchungaji kanisa la P.E.F.A Southlands. Nampenda Yesu, na kwa kuwa siku hii ni siku ambayo huwa tunakutana na kuweza kupambanua maandiko, nimekuja na tunaenda kujifunza katika kitabu cha Wafilipi 4 tukianzia mstari wa 4. Lakini kabla tufike hapo, ni vizuri tuombe kwa kitambo kidogo, tuweze kumwambia Bwana atusaidie. Mwokozi wetu, tunaomba msaada wako, tunaomba utusaidie wakati huu tunapopambanua neno lako, kwa kuwa ahadi zako ni kwamba wanaotafakari neno lako usiku na mchana watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, ambao haunyauki hata wakati wa ukame, na huzaa matunda kwa majira yake, na kila atendalo litafanikiwa. Hivyo twaomba Mwokozi, tufanane na neno lako, utukufu ukurudie. Nisaidie ninaponena na unisaidie wakati ninapopambanua neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Katika huyo mistari, kianzia huo mstari wa 4, yasema hivi: Be glad in the Lord at all times. Again I say, be glad. Let your gentle behavior be clear to all men. The Lord is near. Have no cares, but in everything with prayer and praise, but you put your request before God. Verse 7, and the grace of God, which is deeper than all knowledge, will keep your hearts and minds in Christ Jesus. Tukisema kwa Kiswahili inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena anarudia akisema, tena nasema furahini. Mstari wa 5, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani haiwezi ikapatikana mahali pengine, inapatikana tu katika Yesu. Na haya ndiyo mafundisho kwamba wakati Yesu yuko ndani yetu na sisi ndani yake, tunakuwa na furaha, tunakuwa na amani. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye Bwana wa amani. Isaia nabii miaka mingi iliyopita akiweza kutoa unabii wa Yesu Kristo alisema ataitwa Bwana wa amani. Hivyo kama tuko na Yesu, tuna Bwana wa amani. Katika mafundisho yangu nilipokuwa nikianakili, yanasema hivi juu ya kufurahi katika Bwana. Ni kwamba Paul again tells the Philippians to rejoice in the Lord. Philippians 3 and 1. And rejoice. This is not a suggestion. It is a command. When we are continually sad, we are disobeying God's word, and such time it is not a sin to be sad. It is not a sin to be sad, and we must always mourn for sin, but for our own sins and for the sins of others. Matthew 5, chapter 5, verse 4, and Romans 12, verse 15. And in the word gentleness that Paul uses here is very broad, broad word. It means includes not only gentleness, but also patience, kindness, and goodness. All fruit of the Holy Spirit, as is written at Galatians Chapter 5, 22 to 23. A gentle man is also a generous man. Such a man looks out not for his own interest, but for the interest of others, as it is written in Philippians 2, verse 20 to 21. But our gentleness be appeared to all men. Gentleness is one proof of our love for each other. As John wrote at John 12:35 about love, the Lord is here. Paul means that Christ is near to the Philippians and has his gaze upon them. Christ is constantly purifying his church in Philippi. But there is a second meaning to Paul's statement that the Lord is near, namely that the Lord is about to come again, as it is written at James 5 and verse 8. Some people ask, is the Lord late in coming? If when Paul wrote this letter, the Lord's coming was near, he has not come. But let us not doubt about his coming. Rather, let us remember that in the Lord's sight, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like one day. Second Peter verse 3, chapter 3, verse 8. Verse 6 says, do not be anxious about anything. This is a command. To be anxious is always sin, because anxious is a sign of lack of faith. Romans 14:24 shows that anxious is lack of faith. We have to be faith with our Lord. God is our loving and all-powerful Heavenly Father. He will take care of his children. First Peter chapter 5, verse 7. We are not to worry, as Matthew said in chapter 6, 25 and 34. Seek ye the kingdom of God and his righteousness, others will follow. However, when we have a need for something, we must ask God for it. As it's written, and it is written in Matthew 6:11 and chapter 7, 7 and 8. God knows what we need before we ask for it. Nevertheless, just as a human father wants to hear his children's request, so our heavenly Father wants to hear our request. But we must ask God in faith, as it is written in James 1, 6 and 8. Not only that, we must ask with thanksgiving. Ephesians 5:20 says we have to thank God. Philippians 1 and 3. God hears our request and he always gives us the answer. Therefore, even as we pray, we can thank him for answer, as it is written in 1 John chapter 5, 14 and 15. Verse 7 is talking about the peace of God. The peace of God Is one of the 9 fruits of the Holy Spirit, as it is written in Galatians 5:22. When God's peace comes into our mind, anxious goes out. Peace and anxious are opposite of God's peace is greater than our understanding. I repeat it. When God's peace comes into our mind, anxious goes out. Peace and anxious are opposite of God's peace is greater than our understanding. It translates all understanding. With our understanding, we see things that make us anxious. But when God's peace comes, our anxious is overcome. God's peace will guard our heart and mind from every anxious. Anxious are weapon of Satan. But the peace of God is available only in Christ Jesus. Apart from Christ, the Holy Spirit does not dwell within us. And if the Holy Spirit is not in our life, there will no peace either. Praise the Lord. Bwana wetu asifiwe. Hii ni mafundisho mazuri kujua kwamba Bwana wetu ndiye Bwana wa amani. Wakati tunamtegemea Bwana, yeye mwandishi Paul yeye alisema kwamba kaeni na amani. Alitutakia amani, tena akarudia mara ya pili akisema na muwe na amani, furahini katika Bwana siku zote, asema Bwana furahini, upole wenu na ujulikana na watu wote. Hivyo ni kusema hii ni command, hii ni lazima. Mungu anataka tuwe na amani yake, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa amani. Tukiwa na yeye tutakuwa na amani, tukiwa kando yake hatutakuwa na amani. Nilipookoka, jambo moja Bwana aliweza kuninong'onezea na kuniambia ni kwamba siku zote nikae nikiwa na hiyo amani, na akaniambia kwamba wakati nitasikia kwamba sina amani, nijue niko mbali na yeye, sababu yeye ndiye Bwana wa amani. Akiwa yuko kunakuwa na amani, wakati hayuko hakuna amani. Na kile kinaweza kuharibu amani ndani yetu ni wakati tumemkosea, wakati tumefanya dhambi. Ndio maana yeye husema katika kitabu cha Wafilipi, cha Waefeso, ndio maana anasema kwamba msimhuzunishe Roho. Tunaweza tukimhuzunisha Roho, akiondoka tutakosa amani. Lakini wakati tunakaa hatukumhuzunisha Roho, na jinsi ya kumhuzunisha Roho ni nini? Ni wakati tunakosa kumwamini Mungu, ni wakati tunatenda dhambi makusudi, ni wakati tunakaa maisha kama ya ulimwengu, tunamhuzunisha. Ni wakati tumekanywa na hatukanyiki. Lakini tukikaa vile Mungu anataka tukae, tutakuwa na amani, na amani yake haifanani na amani nyingine yoyote. Ndio maana neno lake nasema pale mwisho kwamba na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Hivyo tukikaa katika neno lake na tukifanya mapenzi yake, tutakaa katika amani yake. Amani, hakuna njia nyingine ya kuwa na hiyo amani bila kuwa ndani ya Yesu. Naposema hili neno nasema kwamba nyakati kama hizi ambazo ni nyakati dunia nzima ina mapigo ya coronavirus, Wakristo tunahitaji kuwa na amani, tukijua kwamba tunaye Mwokozi, tunaye mchungaji, tunaye mlinzi.
Ingawa ndio tuna sheria ambazo tunakaa nazo ambazo zitatusaidia. Hizi sheria ni sheria za kutusaidia kwamba tusiweze kumjaribu Mungu, sababu neno la Mungu lasema kwamba msimjaribu Mungu. Hivyo kama serikali yetu inatupenda, inatuonyesha jinsi tutakavyokaa na usafi, tunafaa kujua usafi ni sehemu moja ya kumkaribia Mungu. Wakati tunanawa mikono yetu, wakati tunaweka face masks, wakati tunanawa mikono, wakati tunakaa mtu mbali na mwingine, wakati tunajilinda na hizi virus, wakati tunafanya haya yote na tunatii, hii inaonyesha kwamba hatumjaribu Mungu. Hivyo Wakristo tunafaa kuwa pamoja na serikali, kwa kuwa na sisi ni serikali ya mbinguni, na tunapokuwa hapa tunasaidiana na serikali hii ya hapa kuleta ufalme wa mbinguni mahali hapa. Ningetaka kusema kwamba mambo haya tunaona ni mambo hayajaonekana, lakini kama vile nilivyosema wiki iliyopita ni kwamba sisi ni hekalu lake, na yeye alipokuja dunia hii aliingia katika hekalu akatoa wote waliokuwa wakifanya biashara zingine ambazo si maombi wala si kumtukuza Mungu, si kumwimbia Mungu, si kumwabudu Mungu. Walikuwa wanafanya biashara zao za kuuza njiwa, za kuuza ng'ombe, za kuuza vitu. Na kwa sababu hii Mungu akawa Yesu akawa anashikwa na wivu wa nyumba yake. Hata leo Yesu huyu ameshikwa na wivu wa nyumba yake. Na kwa sababu hii ndio makanisa katika ulimwengu yameambiwa kwanza yakae katika nyumba. Ni sababu hii ni kiboko cha Bwana. Makanisa au watu wa Mungu au viongozi wamemkosea Mungu kwa kuwa sisi ndiyo hekalu lake, na kama tunajichafua yeye anaingiwa na wivu, kama ilivyo katika kitabu cha Kutoka 20, amri ya kwanza inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na sababu ya hiyo wivu, yeye ameingia kwa makanisa, ametoa watu huko. Ndio tukae kwa nyumba kwanza, tufikirie, tujirudie. Na tukijirudia, neno lake lasema kwamba ikiwa tutajirudia na tutatubu na tutawacha uovu wetu na tutakaa vile anataka, yeye ni mwaminifu, atatuponya sisi na ataponya hata nchi zetu. Hivyo ya yote yanafanyika. Kwangu mimi ninaona ningeita kwamba yeye anafanya divine order katika ulimwengu. Ninaita a divine order. Hata hili somo linaliita divine order. Bwana mwenyewe angetaka tuwe na furaha, na ndio maana asema furahini tena furahini siku zote. Lakini tumekosa hiyo furaha sababu tumemwacha. Wakati kuku ana vifaranga vyake anavitunza, na hao vifaranga wanamwacha huyu kuku, mwingine anaenda kujitafutia huko na huko. Inakuwa kwamba wakati adui anakuja, kuku hata akiita hao vifaranga, wale wako mbali kitambo waje wafunikwe kwa mabawa yake, watashikiwa hapo katikati na wataenda na mwewe. Na sababu ya wivu wa Bwana, Bwana hataki tushikiwe hapo katikati. Yeye amelete jambo la kuweza kuleta divine order katika dunia nzima. Watu viongozi au sisi wachungaji tumekosa kuhubiri iliyo kweli na tumeanza kufurahisha watu badala ya kumfurahisha Mungu. Ndio tumejenga manyumba makubwa ni mazuri, hata kujenga kanisa inakaa kama stadium ni vizuri, lakini je, katika hiyo kanisa kuna Mungu? Kuna Roho wa Bwana anatawala mahali pale? Au kuna intention nyingine ambayo iko mahali pale? Hivyo katika makanisa wengine wanajigawa, wanaenda na wanafanya mambo ati kwamba wanafungua ati ni mission, ni kanisa lingine mtu anafungua na anafuta cover, anakuwa cover. Lakini je, kuna anahubiri huyu Mungu, anahubiri utakatifu, anahubiri haki, analeta watu kwa Mungu, ana moyo uliokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Huyu ambaye anaenda na hicho kikundi. Umegawa kikundi kutoka kanisa fulani, unaenda nacho mahali fulani, pengine kwa hiyo kioski au kwa hiyo nyumba au kwa hiyo ghorofa. Lakini nia yako je, Mungu akiangalia ni pesa unatafuta, ni gari nzuri unatafuta, au ni wivu wa Bwana uko ndani yako ukitaka watu waje kwa Bwana. Wivu wa Bwana umekuja na Mungu anafanya divine order katika dunia na hii Mungu atatengeneza. Kuna mambo yatatengenezwa na Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kitambo tumalize hiki kipindi cha coronavirus. Kuna mambo makubwa tutaona, mabadiliko katika serikali, mabadiliko katika kanisa na misikiti, mabadiliko katika hata sheria za nchi. Bwana anaenda kulete order katika dunia. Sababu ya saa sitaki kwenda sana, lakini ningesema kwamba Bwana anaambia watu wake furahini, tena anasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu. Utajulikanaje na watu? Utajulikana ikiwa Yesu anakaa ndani yenu na yako na wewe unakaa ndani ya Yesu. Utajulikana kama unakaa katika neno la Bwana na neno linakaa ndani yako. Naye mstari wa 7 anasema kwamba naye Bwana wa amani na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi mioyo yenu. Jamani, watu wa Mungu, tutakuwa na amani ikiwa tutakaa na Bwana wa amani, tutakuwa na hiyo amani. Nimesema haya mambo ambayo yakiwa ni kama mambo matatu. Namba 1 ni kwamba furahini, na tena Bwana anataka tufurahi siku zote. Namba ya pili ni kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila neno, katika kuomba, katika kusali. Namba 7, na amani ya Mungu itatuhifadhi mioyo yetu. Wakristo popote tulipo, amani ya Mungu itatuhifadhi mioyo yetu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kuwa tunahitaji amani yako ikahifadhi mioyo ya Wakristo. Jehova, wakati huu wa coronavirus tusaidie, tushikamanie serikali ya mbinguni na serikali ya dunia hii, tuweze kupigana na hili janga la coronavirus au la COVID-19. Mungu wetu na Baba wetu, twajua hakuna mvua ambayo inanyesha na isiwe na mwisho. Hakuna vita vinapigwa na vinakosa kuwa na mwisho. Twajua Bwana, hizi vita vina mwisho, kwa kuwa watu wako wamerudi kwa manyumba, wamekuita, watu wako wameomba, wamelitia jina, na wengi Mwokozi, hata waliokuwa wenye wamekutendea dhambi wametubu dhambi zao. Na kwa kuwa tumetubu dhambi zetu, Mungu wetu, twajua utatimiza upande wako Bwana, na utatuponya sisi, utatusamehe na utaponya nchi ya Kenya, utaponya Afrika, utaponya ulimwengu. Tunakushukuru, tunashikamania na wewe katika divine order. Kama twajua Bwana, hata kama kuna makosa yamepatikana hapa na pale, kunao watu ambao hawakujichafua, kunao watu ambaye wamesimama na wewe kuliongea neno lako kwa usahihi. Ninaomba Mfalme utawabariki na utajidhihirisha kwao. Na kwa sababu hii Mwokozi, kama vile ulivyokuwekwa wakati wa Elija na ukamwambia kunao watu ambaye hawamuombi Baal, hata sasa kuna watu hawamuombi Baal, hawajapotosha neno la Mungu. Tunaomba Bwana na tunashikamania na wewe kufanya divine order katika ulimwengu wa sasa. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa unalifanya jambo hili, kwa kuwa wakati wako umetuambia katika hilo neno katika kitabu cha Wafilipi, Bwana anakuja. Tunajua unaifanya hii divine order kwa kuwa Bwana unakuja. Utusaidie kuwa tayari. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Fikia watu wako, bariki watu wako, Warudishie watu wako furaha, warudishie watu wako imani ya kukuamini Mwokozi. Wape watu wako amani ipitao akili zote. Twaomba haya tukiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen, amen, amen.